Mnamo mwezi Januari mwaka huu, wahuni waliokuwa wamejihami kwa bunduki walivamia shule za msingi za Lodwar na Nakuse zilizoko Turkana Kusini na kuziteketeza.
Na shule hizo kutoka Lokwar, wiki chache baadaye serikali iliahidi kutenga shilingi milioni 100 za kujenga upya shule zote zilizoharibiwa na wezi katika kaunti za Turkana, Pokot, Baringo, Samburu na Laikipia.
Hata hivyo, hilo halijafanyika hadi leo, huku wanafunzi wa shule hizo wakiendelea kuhangaika kama anavyoarifu Cheboit Emmanuel.
Mheshimiwa Rais alitoa shilingi 100,000 ambaye itashughulikia ujenzi wa ile mashule ambaye ilichoma na wale machangiri.
Ni semi za waziri wa elimu Ezekiel Machogu akihutubia wakazi katika eneo la Nautin, Turkana ya Kati tarehe 7 mwezi Machi mwaka huu alipokuwa amekuja kusambaza vyakula vya msaada akiwa ameandamana na waziri wa maeneo kame Rebecca Miano. Maneno yaliyowapa matumaini wazazi hao wa Turkana Kusini ambao walikuwa wamefurushwa kwao na majambazi waliokuwa wamevamia kijiji chao na wakateketeza makazi na shule hizi mbili za pekee.
Supplementary 1 ilipitishwa ili kwamba hiyo pesa iwafikie na tuhakikishe ya kwamba hiyo mashule imejengwa ndio watoto wetu waweze kupata nafasi ya kupata masomo katika yale mashule.
Miezi 9 baadaye, ahadi za waziri wa elimu zimesalia kuwa maneno matupu.
Haya, serikali nasema natoa milioni na changa shule Lokwar, bado kukuja, bado kichanga. Sasa tafanya nini? Ha? Sasa tafanya nini? Mtoto achule na tanga tanga kabisa.
Shule hii ya msingi ya Kaputir iliyoko kilomita 20 kutoka Lokwar imekuwa makao ya wakimbizi wakiwemo wanafunzi waliohamia kijiji hiki na wazazi wao.
Kwa sababu mabweni, madarasa, mahali pa kulala na maji imekuwa finye, hatuwezi kumudu kuendelea na wao.
Tulipotembelea darasa moja, tulijionea changamoto ambayo wanafunzi wanapitia. Darasa liko na wanafunzi zaidi ya 150 waliotoka shule zilizoteketezwa za Lokwar na Nakuse. Cha kusikitisha ni kuwa wanafunzi wa gredi ya 7 wanakosa madawati na kulazimika kusoma wakiwa wameketi sakafuni, licha yao kuwa wao ni watahiniwa wa mtihani wa kitaifa.
Mimi ningependa kuomba Wizara ya Elimu kama itawezekana, mtihani huu wa KPSEA wanafunzi hawa angalau iweze kuwa nyepesi kiasi, maana wanafunzi hawa najua ya kwamba hawajajipanga vilivyo.
Shule hii ya Lokwar na Nakuse inapoendelea kusalia mahame, wanafunzi hao wakiwa ugenini wako na matumaini ipo siku shule yao itakarabatiwa.
Waziri wa Education Machogu alikuja Lodwar akasema 100 million imetolewa, bado hatujaona nani ni nini, bado haijapatikana, ni contractor ni nani ako na hizo pesa.
Kutoka shule ya msingi ya Kaputir iliyoko katika eneo bunge la Turkana Kusini, mimi ni Cheboit Emmanuel.